Matumaini yangu ya kwamba kama tulivyofanya kwenye Taifa Star tunaweza kufanya zaidi kwenye Serengeti. Kama Taifa Star tuliweza kushinda, basi hata Serengeti tuna uwezo wa kwenda Brazil. Mashindano haya yamefanyika kwenye nchi yetu, moja kwa sababu ya uongozi imara thabiti, lakini cha pili kwa sababu ya political stability, lakini cha tatu kwa sababu tumeonyesha morali na hamasa kubwa kwenye mambo ya michezo. Na niwaambie tu ndugu zangu, mashindano haya si tu kwamba hizi nchi zinazoleta timu ndio zina interest na haya mashindano, la hasha, bali hata rais wa FIFA atakuja Dar es Salaam na vilabu vyote vikubwa duniani vinaangalia uwanja wetu wa Taifa, vinaangalia uwanja wetu wa Azam kule Chamazi kuangalia haya mashindano, kwa sababu wanatafuta watu wenye vipaji. Na utafiti wa mpira umebainika ya kwamba wachezaji wazuri sasa hivi wanapatikana Afrika, na ndio maana ukiona hata wakina Pogba wanatesa kule, kwa sababu wale watu ni weusi, wana misuli iliyoshiba, na wakiamua kufanya jambo wanafanya kwa matunda na morali mkubwa. Mkipiga maneno yenu ya kuwatia moyo na kuwatakia mashindano mema, na mimi na matumaini makubwa ya kwamba tukishinda mechi mbili Serengeti Boys inaingia Brazil, manake tunaenda kombe la dunia. What a history! Kwa nini tusishikamane tukaijenge hiyo historia? Kwa nini tusiende wote pamoja? Tumeshindwa shindwa mambo mengine, basi hata hili la mpira tumeshindwa hata sisi kucheza, hata la kushangilia tumeshindwa, hata kusema neno positive kwa ajili ya vijana wetu. Na imani hilo tunaweza. Najua juzi nimesikia taarifa kutoka kwa rais wa TFF akiniomba niendelee na ile kazi ya kamati. Kazi ile ni ngumu, lakini najua Watanzania tunaiweza. Kila mmoja ajione ni mwanakamati na kila mmoja ajione ni mjumbe na kila mmoja afanye kwa nafasi yake. Na nitumie fursa hii kuambia watu wote wenye hoteli, watu wote wenye baa wanaotaka kuweka matangazo ya Serengeti Boys, wekeni. Hakutakuwa na ushuru, ni amri yangu, ni mkoa wangu. Tangaza, weka bango linalohusu Serengeti Boys na kuhakikisha kwamba watu wanaelewa hii ni timu yetu na ni timu ya taifa letu na ni vijana wa taifa hili. Ndugu zangu, ni mchezo ni kila kitu. Mchezo ni pesa, mchezo ni amani, mchezo ni utalii. Na hivi siku tatu nyuma nimefanikiwa kufanya maongezi na baadhi ya balozi nikiomba angalau timu moja kubwa ije icheze na timu yetu ya Taifa Star ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo ninafanya mawasiliano na ndugu zetu wa Barcelona, tunafanya mawasiliano na ndugu zetu wa Manchester, tunafanya mawasiliano na ndugu zetu wa Bayern Munich kutoka Ujerumani, lakini pia nimeongea na balozi wa Ufaransa tupate timu moja kubwa maarufu kutoka Ufaransa. Timu mojawapo itakayopatikana nataka ije icheze na Taifa Star, tuandike historia na wao pia watusaidie kutangaza na utalii. Sasa baada hapo tutawaombea angalau waende kwenye mbuga zetu kwa siku tatu wakapumzike na waijue Tanzania kwa sura nyingine tofauti. Baada ya kusema hayo, ni matumaini yangu ya kwamba wote tutaenda na Serengeti. Ni matumaini yangu ya kwamba wote tutaendelea kuiunga mkono Taifa Star. Jana nilikuwa najaribu kutafakari usiku, tuna grupu moja la watu mashuhuri, nikawa nawaza kuna kijana mmoja ametoka Manyara aliyetembea mpaka akafika hapa Dar es Salaam kwa shida na usafiri mgumu. Yule kijana alichonifurahisha, alikuja kwa ajili ya kuisupport Taifa Star. Ah, hongera bwana. Sasa huyu leo yuko na Serengeti Boys. Sasa nimemwomba JB naye avae kama huyu kwa ajili ya kampeni ya Serengeti Boys. Yeye nimemwambia asimame kuanzia Ubungo, anapiga kidogo kidogo, anapita Manzese, anakwenda mpaka anaingia uwanja wetu wa Taifa. Tunataka watu wazalendo kama huyu. Hahitaji uwe na pesa, chochote ulichonacho unaweza kukitumia na hatimaye tukapata fursa nzuri ya kuongeza morali na wachezaji wetu wa Serengeti Boys Wakaingia kwenye uwanja wamejiamini. Naomba kaketi. Kiingilio kimepungua sana, ni 5,000 kwa VIP, 2,000 mzunguko. Na kwa kweli kushindwa nyumbani kwetu tumekataa, na naomba hili likae kwenye mioyo yetu, kwenye maombi yetu. Kushindwa kwenye uwanja wa Mkapa hatutaki. Tupambane kwa kila mbinu kuhakikisha kwamba tunashinda. Mziki waliopata ndugu zetu wa Uganda wamenitafuta, wanasema nisiende Uganda. Nikamwambia sasa, ndugu zangu, kwani mimi kosa langu ni nini? Wakasema hata walivyouona ule umati walichanganyikiwa, na wanasema walikuwa wanahisi kama wanazomewa tu. Kwa mimi ni matumaini yangu makubwa ya kwamba hebu twende tukaujaze uwanja wa Mkapa, hebu twende tukaongeze morali kwa vijana wetu wa Serengeti Boys, lakini zaidi ya yote tuwaombee dua, Mungu akawape uwezo na maajabu, tupate ushindi mkubwa sana.